African Lyon tusubiri, ambao wenyewe chini ya kocha wao Suleiman Jabir wameanza na washambuliaji wawili mbele kwa maana ya Ramadhan Chombo Ledondo pamoja na Benedicta Jacob, nyuma yao wakiwa Jabir Aziz Tima pamoja na Hamis Thabit katika nafasi ya kiungo, wakati Said Mtikila leo akisogezwa pembeni kidogo kucheza upande wa kulia, wakati Awadh Salum Jumaa yeye akicheza katika upande wa kiungo kushoto kule ama winga ya kushoto. Na Abdul Mingange meja mstaafu na vijana wake ameanza na washambuliaji wawili nao pia Obrey Chirwa pamoja na Tafadha Rafael Coutinho. Singano naye pia ameanza katika kikosi cha leo kama alivyoanza katika mchezo wa Azam Sports Federation Cup. Mabadiliko ni kutokuwepo kwa Yakub Mohamed katika nafasi ya ulinzi wa kati na badali yake anacheza David Mwantika. Alex Mahagi ndio mwamuzi wa kati katika mchezo huu wa leo akiwa na jukumu la kutafsiri sheria 17 na Jeremina akiwa ni line 1 ama mwamuzi msaidizi nambari 1 katika mchezo huu, wakiwa na dhamana ya kutafsiri sheria 17 za mchezo wa kabumbu katika uwanja huu wa Uhuru Dar es Salaam. Unaweza ukasema huu ni wa kwanza wa ligi kuu tangu kukabidhiwa kijiti kile baada ya kuondoka kwa kocha Hans van der Pluijm. Kipenga kinapulizwa katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam kuashiria kuanza kwa safari ya dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, African Lyon wakiwa wenyeji wa Azam Football Club. Singano, Obrey Chirwa amwekea tena Ramadhani Yahya Singano katika nafasi kushaingia kwenye 18. Singano amefinya mtu, amefinya mwingine, ameutenga Chirwa! Ni mtu katika moto wake ambaye amenoa upya kisu ambacho amekuwa akiitumia kuchinja timu pinzani. Obrey Chola Chirwa ambaye amefunga bao katika mchezo uliopita wa Azam Sports Federation Cup dhidi ya Rhino Rangers ya Tabora, na leo hii dakika 7 tu zinamtosha kuiandikia bao Azam Football Club katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam dhidi ya African Lyon. Hakika ameendelea kuonyesha ubora wake na leo hii anaiandikia tena bao Azam Football Club. Ramadhan Yahya Singano alifanya kazi ya ziada ya kuweza kuchambua ngome ya ulinzi ya African Lyon, akamtikisa kwanza Rolland Msonjo na kisha akatengeneza pasi moja maridhawa sana kwa Obrey Chola Chirwa ambaye aliapa kutomwangusha Singano, na akaangalia mahala ambapo Douglas Chisembo kwenda ilikuwa ni mateso pekee. Jaribu kuweka kona moja ndani kule sasa, Msonjo Roland anamwacha Coutinho, Msonjo weka mpira moja ndani huko, bao la kusawazisha kwa African Lyon. Mchezo kati ya Lyon na Azam FC haujawahi kuwa mwepesi, na Baraka Jafar mlinzi wa kushoto wa African Lyon anatumia vyema bao ama nafasi iliyotengenezwa na mlinzi mwenzake Rolland Msonjo. Unaweza ukasema limetengenezwa kutoka kwenye safu ya ulinzi bao hili la kusawazisha la African Lyon. Pasi ya Msonjo, kichwa cha Baraka Jafar, bao la kusawazisha kwa African Lyon. 1-1, wenyeji wakiweka bao la kusawazisha. Angalia pasi ile ya Rolland Msonjo ilikwenda kukutana na kichwa cha mlinzi wa kushoto wa African Lyon Baraka Jafar ambaye alijitwika na kujaza mpira ule wavuni. Aliachwa Coutinho na akaweka majalo safi Rolland Msonjo. Jafar akapiga kichwa ambacho mlinda mlango Raza Kabalora alifanya jitihada zote, lakini ameupoka mpira ule Mudathir Yahya Abbas. Muda! Goal kick. Anajilaumu kweli kweli kwa ishara kile ambacho kinaonekana usoni mwake. Aliunyang'anya mpira katika maeneo ambayo ilikuwa ni rafiki sana kwa kuipatia bao Azam FC, lakini shuti lake likaenda nje na kuwa ni goal kick. Cheza na Pato Ngonyani, David Mwantika, Salum Abubakar pamoja na mlinzi wake wa kushoto, lakini faul ile ilikuwa haina madhara yote kwa Azam FC. Adil Nasser Ilikuwa mpira moja ndani na udhibiti Mudathir Yahya. Msonjo, Awadhi Salum Juma, Adil Nasser anachezeka madhambi, ni foul kuelekezwa African Lyon. Anakwenda kuwekwa chini Agrey Morris Ambrose. Adil Nasser off target. Alifanikiwa kupiga na kupitisha katika ukuta, lakini hesabu zake hazikwenda sawa sawa. Coutinho. Bruce Kangwa anajaribu kumhadaa Daudi Mbweni. Mmoja anasema uelekezo wa African Lyon. Yalitumika mabavu kwa Daudi Mbweni kumdhibiti Bruce Kangwa Ambrose. Kwenda kuchukua jukumu la kucheza foul ile. Jaza mpira moja ndani huko. Kwenda juu na kukamata mlinda mlango Douglas Chisembo. Jaribu kuweka kwa uwezo wake Bruce Kangwa. Ifanye wakati mashabiki wa Azam FC wao wenyewe wakiwa bado wanaendelea kuanikiza kama ilivyokuwa kwa Afrika. Chombo. Leo kwa ule mpira Coutinho akaenda kusogeza wakati tayari ulikuwa umetengwa kwa ajili ya kupigwa, na ndio kilichompa kadi ya manjano Kafadha Rafael Coutinho. Baraka Jafar weka pasi moja mbele huku kwa Benedicta Jacob, yeye na David Mwantika anapambana, lakini juhudi zake zinaishia katika mikono ya mlinda mlango Raza Kabalora. Dakika mbili zikiwa zimeongezwa kabla ya kwenda half time. Thabit ameweka pasi ile kwa Benedicta Jacob. Benedicta Jacob amemfinya mlinda mlango Raza Kabalora, lakini anaonyesha ukomavu na kukamata mpira ule kuinusuru Azam Football Club. Leo pasi moja ya kupenyeza nzuri sana ile, akajaribu kumpangusa Raza Kabalora, lakini akakataa kata kata kuruhusu mpira ule. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Shujaa wa Azam FC katika kipindi hiki cha kwanza akiwa ni Obrey Chola Chirwa ambaye aliandika bao la kuongoza kwa timu yake, ikiwa ni bao lake la pili katika mchezo wa pili mfululizo. Obrey Chola Chirwa tumia vyema pasi ya Ramadhan Singano ambaye alifanya kazi kubwa tu Mgosingwa, na akatenga pasi ile kwa Obrey Chola Chirwa ambaye naye pia hakufanya makosa na kisha kwenda kumpongeza kwa kazi nzuri ambayo amemtendea. Rolland Msonjo akajaza majalo ndani na Baraka Jafar akatumia nafasi ile kuandika bao la kusawazisha kwa African Lyon. Kazi kubwa sana akifanya Msonjo kabla ya kujaza majalo ambayo yalitumiwa vyema sana na Baraka Jafar, na akaweka dole gumba lile kuashiria kwamba yes, kazi nzuri nami nimefanya kile ambacho African Lyon walitarajia nifanye. Na timu zikiwa zinakwenda katika vyumba vya kubadilishia nguo na kusikiliza mawaidha ya walimu wao. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Half time, African Lyon 1, Azam Football Club 1. Ya. Kati mashabiki wa Azam FC wakiwa na goma lao pale wenyewe na wakiwa wanasubiri soka lianze waendelee kutumbuiza. Salum Abu naye pia akienda kumwongezea nguvu Obrey Chirwa katika safu ya ushambuliaji kwa upande wa Azam Football Club. Kabumbu ikiwa inaanza kwa kipindi cha pili, Uwanja Uhuru Dar es Salaam, mchezo kati ya African Lyon dhidi ya Azam Football Club. Salum Bakar wacha kwa Bruce Kangwa ambaye ameupitia vizuri tu. Nicholas Wadada jaza cross moja ndani kule, Chirwa kwenda nje, goal kick. Ni kurushwa kuelekezwa Azam. Inaonekana bado tangu alipoumia Frank Domayo hajakuwa sawa sawa, na akiendelea kulichua paji lake lile kwa barafu. Ramadhan Chombo ameupitia Salum Bakar, anautoa nje Pato Ngonyani, haujatoka. Sure Boy Bruce Kangwa Mutengo ile mpira kwa Mudathir Yahya Abbas, offside. Nafasi ambayo alipata Donald Ngoma na kuingia kwenye 18, lakini akakaa imara mlinzi wakati wa African Lyon Rolland Msonjo. Benedicto Jacob yeye na Agre Morris ameongezeka. Stephen King amekuja kucheza madhambi, ni foul kuelekezwa Azam. Alikwenda kuweka konga lisilokuwa halali Stephen King Mpondo kwa Benedicta Jacob na kuamuriwa kuwa ni foul kuelekezwa, amilikiwa na Sure Boy. Wadada weka mpira moja ndani huko, nafasi hey! Mudathir Yahya Abbas, haya sasa ni mazoea. Alifunga kama hivi kule visiwani Zanzibar katika kombe lile la Mapinduzi dhidi ya Simba Sports Club, na anafanya vile vile katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam dhidi ya African Lyon, akifurahi Jafaridi, akifurahi Omar Gosh, akifurahi Abdul Karim Amin Popat na wakifurahi Azam Football Club. Mlinda mlango Raza Kabalora akiwa ameshikilia nyavu zile, lakini kazi nzuri sana amefanya Mudathir Yahya Abbas, kazi ambayo imewanufaisha Azam Football Club. Mpira mmoja ulipigwa cross na ukachezwa ukamkuta mwenye roho mbaya yake Mudathir Yahya Abbas, akapiga fataki lililomshinda mlinda mlango Douglas Chisembo na kutinga wavuni, wakirejesha uongozi wao Azam Football Club dhidi ya African Lyon. Akamata Douglas Chisembo. Chirwa Salum Abubakar Salum weka pasi moja kuchopo huko, imewekwa kifuani Lianga, offside. Kazi kwako Sure Boy. Nicholas Wadada, Obrey Chirwa, Sure Boy, Ngoma anamshusha Stephen King Mpondo. Sure Boy, Obrey Chirwa anaingia jeza mpira moja ndani huko, nafasi ile Mudathir, hii pia si angepiga vile vile. Mwenye roho mbaya akawa na huruma kidogo. Angalia, alitaka kufanya majanga yake tena Mudathir Yahya Abbas, mpira alikuja kumgonga Baraka Jafar funga stop zake sawa sawa, kisha kwamba kiatu hakivuki katikati ya safari. David Mwantika, Salum Abubakar Salum, Aggrey Morris, Stephen Kinge, Lianga amekewa tena 1-2 ile. Daniel Lianga anajaribu kumtikisa Baraka Jafar, nafasi la ametenga kwa Ngoma, Mudathir Yahya, lakini anakwenda nje, goal kick. Alifanya cha kufanya Daniel Lianga, akautenga mpira ule kwa Ngoma, Ngoma naye aliuset kwa Mudathir, ambayo kwa bahati mbaya kwake shuti lake likaenda kupoteza mpira ule. Jabir Aziz, Salum Abubakar sasa Chirwa anajaribu kumkimbiza mtu, amekubali, weka mpira moja ndani huku Ngoma ameukosa. Daniel Lianga anacheza tena na kafi baya Mudathir Yahya anajilaumu kweli kweli Donald Ngoma kupoteza nafasi ile ambayo mara nyingi huwa anaijaza kambani mipira kama ile. Alifanya kazi moja takatifu sana Obrey Chirwa, lakini ule mpira ukaja ukaguswa kidogo na Rolland Msonjo na kumpoteza maboya Donald Ngoma. Stephen Kinge ameupoteza mpira ule maridadi sana ile. Saidi Bakari amegeuka bonge moja la tan, anakuja kudhibitiwa visivyo na Stephen Kinge Mpondo. Ni foul kuelekezwa Azam Football Club na kadi ya manjano inakuwa ni halali kwa Stephen Kinge. Hiyo ni kadi ya njano kwa Stephen Kinge Mpondo ambaye ameingia kipindi hiki cha pili kuchukua nafasi ya Frank Raymond. Mpira mrefu bila mbali, kona. Said Juma waka mpira moja ndani huku, shuti la mbali ile lakini la kwenda nje. Stima Rolland Msonjo weka pasi moja mbele kule, anakwenda juu Benedict, anakwenda chini Benedict Jacob. Ni foul na kadi ya manjano kwa Agrey Morris. Anakwenda kumdhibiti visivyo Benedict Jacob, kuzawadiwa kadi ya manjano na akaenda kupozwa pozwa na Awadhi Salum Jumaa. Kwamba tulia brother, huu ni mchezo wa soka. Wakati Raza Kabalora akipanga watu wake sawasawa. Stima jaza kona moja ndani huku, rusha katika hatari. Stephen Kinge, pasi imekuwa ndefu sana ile kwa Salum Abubakar Salum, anazichukua na kuzigawa tu. Sure boy Lianga kushautenga ule mpira kwa Bruce Kangwa, yupo ndani Chirwa, yupo ndani Ngoma, nani ataweka ndani? Wameweka wenyewe. Rolland Msonjo baada ya kutengeneza bao la kusawazisha kwa African Lyon kipindi cha kwanza, anaugusa mpira ule na kuujaza wavuni kutokana na pressure ambayo iliwekwa na Bruce Kangwa Ambrose na kuwafanya Azam FC mashabiki wao wacheze na kuimba vizuri.
Unaweza ukasema ni kama vile ni wimbi kubwa ambalo linalipiga jahazi la African Lyon ambao wako dhaifu hali katika msimamo wa TPL na wanakuja kupokea adhabu hii kutoka kwa wana lambalamba Azam Football Club, wakiendelea kushine katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Akisikitika kwelikweli Said Mtikila, ikiwa ni furaha kwa wachezaji, benchi la ufundi, mashabiki pamoja na viongozi wa Azam Football Club. Ulijazwa mpira ndani na Bruce Kangwa Ambaros kwa kasi kweli kweli, na wakati anajitahidi kuokoa Rolland Msonjo akajikuta anaugonga na kumimina mwenyewe wavuni. Waarabu wanasema mandhara banafsihi la yabki, anayejipiga mwenyewe hali. Sidhani kama atalia Rolland Msonjo. 1-3. Rolland Msonjo. Dakika 90 zinamalizika katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, ikiwa ni dakika 90 zilizozaa alama tatu kwa Azam Football Club baada ya mabao matatu wakiweka kambani dhidi ya African Lyon. Idi Nasor Cheche akienda kumpongeza Suleiman bin Jabir, kocha wa African Lyon, kama ilivyokuwa kwa benchi la ufundi la Azam FC chini ya meja mstaafu Abdul Mingange, wakishinda mchezo wa pili mtawalia baada ya ushindi katika mchezo wa Azam Sports Federation Cup katika uwanja wa Azam Complex dhidi ya Rhino Rangers. Wanakuja kushinda tena kwa idadi ya mabao matatu dhidi ya African Lyon, ikiwa ni nyota njema kwa benchi la ufundi chini ya, na mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, full time African Lyon 1 Azam Football Club 3. Bye bye kwa sasa.
Suleiman Jabili, umepoteza mchezo dhidi ya Azam FC. Ukiangalia michezo tano, turudie hapa. Suleiman Jabili, umepoteza mchezo dhidi ya Azam FC. Ukiangalia michezo mitano iliyopita, kikosi chako kimeruhusu magoli 8, lakini kimeweza kupata goli moja tu dhidi ya Mtibwa Sugar ambao mlikuwa ugenini. Na katika magoli ya 8 yaliyofungwa ni pamoja na goli la Mtibwa. Kocha, nataka kufahamu juu ya kile ambacho umekitazama kati kwa eneo la ulinzi pamoja na eneo la ushambuliaji.
Kwa kweli kwanza nashukuru Mungu tumecheza mchezo tumemaliza salama. Hakuna mchezaji ambaye ameonekana amepata majeraha makubwa, lakini kikubwa kama unavyosema ni masikitiko kwa upande wangu kwa sababu tumekuwa tukipoteza magoli kwa ambayo mimi naona ni magoli urahisi sana, magoli mepesi sana, kwa sababu kutokana tu na kuto kujipanga wa wachezaji wangu, maamuzi, kwa sababu kama goli la pili mimi limenisikitisha kwa sababu tu ilikuwa ni mpira ambao goalkeeper alishamwambia defender wake ni wa kwake, lakini alichofanya ni kuacha, tumepigwa kona, mwingine amepiga, ameacha, tunaita loose ball, mtu amekutana na second ball amepiga. Lakini hata goli la tatu pia kwangu mimi imenisikitisha sana kuona kuwa tunatengeneza nafasi na tunaweza kupata nafasi, lakini bado hatujaweza kuzitumia, lakini imekuwa defense yangu ikiachia magoli ya uwepesi sana, rahisi sana. Hiyo sasa ni kazi kubwa nilionayo ambayo lazima niende nikakae nikafanye kazi, kwa sababu unakuwa unapoteza kwa margin kubwa kama hii, ni kitu ambacho kinasikitisha sana. Asante sana.
Idi Cheche, mchezo wako wa pili ukiongoza Azam, pia ni mchezo wako wa kwanza wa ligi. Azam inapata matokeo mbele ya African Lyon. Timu leo imeonekana ikifunguka, yale makosa ambayo mara nyingi tumeona tukiyatazama hakuna katika mchezo wa leo. Nini hasa ambacho umekifanya kwa muda mfupi ambao ulikuwa na timu?
Kwanza nasema mimi pamoja sikuwa na timu huko nyuma, lakini mimi nilikuwepo ndani ya timu. Kwa hiyo wanapokuwa wanafanya mazoezi, wanapocheza mechi nakuwa naangalia Kipi wanapatia, kipi wanakosea. Kwa hiyo napata kazi ndogo ya kurekebisha baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa havifanyiki vizuri, lakini bado muda ni mchache, bado yako mambo mengi ya kufanya ukilinganisha uwezo wa wachezaji wetu na timu yetu ilivyokuwa juu. Kwa namna tulivyofanya bado hatujafikia katika malengo, lakini muda tunapopata muda tutajaribu kurekebisha, kuhakikisha tunairudisha ile Azam katika uasilia wake na kuwapa ladha wananchi na ushindi vile vile.
Shukrani.
Asante.
Awadhi ndio. Tuendelee. Hapa. Awadhi, umevaa kitambaa cha unahodha kwenye mchezo wa leo dhidi ya Azam FC. Mwisho wa siku mmepoteza mchezo huu. Nataka kufahamu kutoka kwako, labda Azam walikuwa wazuri wapi ukilinganisha na kikosi chenu?
Tunamshukuru Mungu kwanza tumemaliza salama, lakini sio mchezo ulikuwa mzuri kwetu kwa sababu tumepoteza. Tumepata nafasi tumeshindwa kuzitumia, wao wamepata nafasi wamezitumia, ndio mchezo tumepoteza leo.
Ukiangalia katika eneo ambalo Azam umekuwa wazuri sana katika mchezo wa leo ni eneo la katikati ambalo wewe ulikuwa ukicheza kama midfield. Unahisi nini ambacho viungo wa Azam walikuwa wana ujanja kwa zidi nyie na ambapo wamefanikiwa kupata magoli matatu nyinyi mkapata goli moja?
Ni mchezo tu kwa sababu wametengeneza nafasi kutokea sehemu zote, wametengeneza nafasi kutokea katikati, wametengeneza nafasi kutokea pembeni kama goli la tatu lilivyotokea. Kwa hiyo ni matokeo ya mchezo. Wao wamepata nafasi wametumia, sisi tumepata nafasi tumeshindwa kutumia, ndio hivyo.
Shukrani sana.
Shukrani.
Muda, hongera kwa matokeo ya leo.
Asante sana.
Mmekuwa mkihaso muda mrefu kutopata matokeo kama haya, lakini mwisho wa siku leo mmevuna point tatu zote muhimu. Michezo mitano iliyopita ambao mlikuwa chini ya kocha Hans imekuwa migumu kwenu, lakini leo mko chini ya kocha Idi Cheche. Tumeona timu ikifunguka, timu ikicheza. Nini ambacho kilikuwa na tofauti ukilinganisha na michezo ambayo mlikuwa mnacheza hapo nyuma?
Nadhani kila mwalimu ana falsafa zake za kufundisha katika kiwanja. Mwalimu Hansi na falsafa zake na mwalimu Cheche na falsafa zake. Na ndio maana kwa na mechi zilizopita kidogo ilikuwa ngumu kupata ushindi, lakini sasa hivi naona tangu kuja Babu Cheche, Mwenyezi Mungu ajalie tunapata ushindi.
Katika michezo ambayo iliyopita ulionekana ukicheza sana chini na mashabiki pamoja na wapenzi wa Azam, hata benchi la ufundi lilikuwa likilalamika endapo ulikuwa uwanjani, kwa nini Muda anacheza sana chini? Lakini leo tumeona ukifunguka, timu ikipanda juu na mara nyingi tumeona ukipiga pasi za mwisho, lakini mwisho wa siku umeblock. Nini ambacho unaona utofauti na muda ambao umepita?
Hamna tofauti yote, ni maelekezo tu. Ndio maana nikwambia kila mwalimu ana falsafa zake. Mwalimu Hansi alikuwa ananitumia sana kusimama chini, lakini hapa kwa Idi Nasoro Cheche anatutumia midfield wawili, mmoja akiondoka mmoja anabaki.
Nakushukuru sana.
Na mimi nakushukuru pia.